Awali ya yote, ningependa kuanza kutoa pole kwa Watanzania wote kwa kufiwa na mpendwa wetu, kiongozi wetu, rafiki yangu, ndugu yangu Edward Ngoyai Lowassa. Baada ya kusema hayo, ningependa kusema kwamba mimi na Lowassa hatukuwa marafiki. Sisi tulikuwa ni ndugu. Nimemfahamu Mheshimiwa Lowassa kwa zaidi ya miaka 30. Nimeishi naye nyumba moja pale Dodoma kwa muda wa miaka 15, chumba chake chumba changu. Na kwa hiyo naweza kusema kwamba Lowassa hakuwa rafiki yangu, alikuwa ni ndugu yangu. Ukiacha masuala ya kisiasa ambayo tulishirikiana sana, lakini la juu zaidi ya hayo, sisi tulikuwa ni ndugu, tulikuwa ni kaka na mdogo wake. Hayo naweza kusema kuhusu mahusiano yangu ya mimi na Edward Lowassa. Hilo ni jambo ambalo ilitokea mwaka 2015, na niseme kwamba Edward Lowassa hakutofautiana na Chama cha Mapinduzi kiitikadi. Edward Lowassa alitoka Chama cha Mapinduzi kwenda kugombea nafasi hiyo kwa kupitia upinzani kwa sababu kuu moja. Alikuwa anatuma ujumbe kwamba haitovumilika wakati chama kinajisahau na kuanza kuvunja taratibu, kanuni na hata katiba yake katika kumtendea haki mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Edward Lowassa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi na ni kiongozi mahiri, angenyamaza kimya na kukaa kimya, labda message hiyo isingefika, na kutopeleka message ya namna hiyo kingeweza kuhatarisha hata uhai wa chama ambacho alikuwa anakipenda sana, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Edward hakutofautiana na CCM kiitikadi. Alichokuwa akifanya ni kutuma ujumbe kwamba chama hakikutenda haki, kwamba chama wakati kikijadili wagombea kiliamua kuvunja taratibu zake, kanuni zake na hata katiba yake, na kwa hiyo ilibidi afanye hivyo ili kukinusuru chama na kusaidia kwamba vitu hivi visitokee mbele. Cha msingi ni kwamba Lowassa ni CCM toka alivyokuwa mdogo, amekitumikia chama hicho maisha yake yote. Alikwenda upinzani kwa sababu hakutendewa haki na alitaka kutuma message, ujumbe kwamba lazima hali ibadilike. Sasa message hiyo ilivyokuwa imeshatumwa na kwamba watu wakaanza kuonyesha ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba wanaelewa kwa nini alifanya hivyo, Edward hakuwa na tatizo la kurudi huko alikotoka. Maana yake ni kwamba alirudi nyumbani. Sasa kurudi ni kama nilivyosema, ni kwamba alikuwa anarudi nyumbani na muda ulikuwa ni muda mwafaka wa yeye kufanya hivyo, na alivyoona hivyo hakusita kurudi Chama cha Mapinduzi. Ushawishi, Edward alikuwa ni mtu ambaye ana msimamo sana, si mtu wa kumshawishi kirahisi rahisi. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe aliamini kwa dhati kwamba ulikuwa ni muda mwafaka wa kurudi Chama cha Mapinduzi. Kitu ambacho anatufundisha Edward Lowassa, na inabidi tuwe siku zote tunamkumbuka kwamba yeye alikuwa ni mtu shujaa, alikuwa ni mtu wa msimamo, alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika haki Na alikuwa anaamini kwamba unapotafuta haki inawezekana ukaumia njiani ili kuitafuta haki ile, lakini inabidi uitafute. Edward Lowassa alikuwa ni mtu mwenye akili tulivu, alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu sana. Mimi nimeishi naye miaka 15. Naweza kuthubutu kusema sijawahi kuona mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu kama aliyokuwa nayo Mheshimiwa Lowassa. Na tukumbuke kwamba nidhamu ndio inatofautisha watu wenye kufanikiwa na watu wasiofanikiwa. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho Mheshimiwa Lowassa tunaweza kusema tunaweza kumkumbuka nacho ni alikuwa ni mtu shupavu, alikuwa ni mtu mwenye kuipenda sana nchi yake, na alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu sana. Isitoshe, alikuwa ni mtu mwenye upendo na mcha Mungu sana. Nilikuwa nikikaa pale nyumbani saa zote tunasikiliza nyimbo za kwaya za kanisani. Mpaka saa ingine mimi nalalamika, naambia mheshimiwa, sasa tupumzike kidogo tusikilize nyimbo zingine. Anacheka, anasema tuendelee na hizi. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi sana ya maana na mema, na nimejifundisha mambo mengi sana katika kuishi kwangu na Mheshimiwa Edward Lowassa.